Msahau Bwana muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia, nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aionaye hapo ifanyapo tayari kuharibu, nayo iwapi ghadhabu yake aionaye aoneaye? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utangaze msimamo, kwa sababu huwezi panda mnazi ndani ya nyumba, utachomoka tu.
Amen. Amen. Amen.
Lazima utachomoka tu, lazima utatambulika tu.
Amen. Amen.
Kuna mnazi pale umepandwa pale ndani.
Yes.
Alson, huwezi panda mwembe ndani ya nyumba. Ule mwembe upande ndani ya nyumba ulisikia wapi?
Amen.
Lazima utangaze msimamo mpendwa.
Jesus.
Lazima utembee ukishuhudia.
Amen.
Lazima utembee ukijulikana umeokoka.
Yes.
Yale mambo ya kale tuachane naye na tuanze mambo mapya.
Yes. Jesus.
Haleluya.
Amen.
Maana ghadhabu ya Mungu ni kali. Afadhali kiboko cha shetani kuliko kiboko cha Mungu. Si ni kweli?
Amen.
Unajua ukweli, lakini ule ukweli hutaki kufuata. Afadhali mtu yule ambaye hajui ukweli kuliko wewe unayejua ukweli na bado unafuata uongo. Shetani ashindwe.
Shinde.
Tangaza msimamo. Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hata kufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka. Haleluya.
Amen.
Yaani chakula chako hakitapunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani pale mahali mwanadamu alikuweka utaondolewa, utaekwa katika mahali pale juu. Wajua ukiwekwa pale juu, kila mmoja popote pale anakuona, hata yule aliye shimoni anakuona pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukatambulike na tukajulikane sisi na kina nani.
Amen.
Tunapotembea njiani tukatambulike wewe ni nani.
Amen.
Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wote kujificha mpendwa.
Amen.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako nichafuaye bahari na mawimbi yake yakavuma. Yeah. Yeye ndio mwenye uwezo, anaweza chafua hiyo bahari. Anaweza amurisha hapo maji ijae na maji ijae. Haleluya. Tena anaweza sema chochote kwa maisha yako na kifanyike. Akiamua kukufanyia kitu anakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima utembee katika njia zake. Uache mambo ya kale, waganga na wachawi na vituko zao, tuachie wenyewe. Sisi tutembee na Mungu na tuone Mungu katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, wacha tutambulike Bwana. Wow. Lazima watambue. Lazima nitambulike kuwa kuna nabii mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima watambue kuna nabii mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tambulika mpendwa. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Nami nimetia maneno yangu kinywani mwako. Nami nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mungu ametia maneno yale unayotamka, si maneno yako wewe, bali ni maneno ya Mungu. Ukitamka, ukiambia mtu abarikiwa na Mungu na mtu anabarikiwa, huyo ni Mungu, sio wewe. Unapobariki mtumishi wa Mungu, anayebariki nabii anapata thawabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukienda kumbariki nabii, kuna thawabu unapata katika maisha yako.
Amen.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake, nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekustiri katika kivuli cha mkono wangu. Yaani Mungu ametustiri katika kivuli cha mkono wake. Yaani Mungu ametushikilia hivi. Yaani haijalishi mwanadamu atakutingisha vipi, lakini bado Mungu amekushikilia mkono, maana wewe ni mtumishi wake. Haleluya.
Amen.
Kupitia kwako wewe yeye atatukuzwa.
Amen.
Ili nisipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia na kuiambia Sayuni, ninyi ni watu wangu. Haleluya. Amka, amka, simama, e Yerusalemu, wewe uliyenywea mkononi mwa Bwana kikombe cha hasira yake, bakuli la kikombe cha kulevya levya Hey. Yaani umelewalewa, yaani umelewa. Yesu akasema kama hichi kikombe. Alisemaje? Kama inawezekana hichi kikombe Mungu akiondoe, si ndio? Lakini kama mapenzi yake nifanyike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikombe ni mateso unayopitia, yale mambo unayopitia katika maisha yako. Mungu amekuondolea mambo mengi katika maisha yako. Ameachilia baraka, ameachilia afya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameachilia uzima katika maisha yako. Ameachilia anointing. Yaani ile sura ya vibabu vibabu na vinyanya vinyanya imeenda.
Amen.
Kilio Mungu amekiondoa. Kuna baadhi ya watu wanapitia mambo magumu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ni kikombe unapitia katika maisha yako. Kama inawezekana basi Mungu akiondoe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kikombe hicho ambacho kinakuhangaisha katika maisha yako, kama ni Mungu anaweza kukiondoa, akiondoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kile kikombe Mungu ambacho kimekutesa kwa muda mrefu, Mungu anaenda kukiondoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana hata mmoja wa kumwongoza miongoni mwa wana wote waliowaza, wala hapana hata mmoja wa kumshika mkono miongoni mwa wana wote aliowalea. Amen.
Amen.
Mambo haya mawili yamekupata, ni nani awezaye kukusikitikia? Ukiwa una uharibifu na njaa na upanga, niwezeje kukutuliza? Kama uharibifu umejaa ndani yako, Mungu atakutuliza vipi? Lazima tuache mambo isiyompendeza Mungu, tufanye mapenzi ya Mungu na Mungu achilie baraka katika maisha yako. Nataka nikwambie mpendwa, unaweza kuwa unaombewa hapa kila every now and then, lakini kuna kile kitu ambacho unakifanya hakipendezi Mungu, hicho ndio kimefarakana na Mungu wako, hicho ndio kinazuia baraka zako. Shetani ashindwe. Lazima tuvue kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Lazima ukivue kile kiatu, maana kile kiatu kimezuia baraka zako. Kile kiatu kinafanya unazuia, kinazuia ndoa yako. Kile kiatu kinakufanya katika maisha yako hauna amani, kimechelewesha baraka zako. Lazima hicho kiatu tukivue.
Jina la Yesu.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Kivue,
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
kivue,
Kiatu cha nyumba ndogo kivue, kiatu cha masengenyo kivue, kiatu cha uzinifu kivue.
kivue,
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
kivue.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima utoke mahali huko.
Amen.